Kweli siku ya tarehe 6 mwezi wa 12 jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba wanajua kwamba kuna binti amejifungua mtoto, lakini wana siku zaidi ya 3 hawamuoni huyo binti akiwa na mtoto. Kwa hiyo wana wasiwasi, wanatamani wajue huyo binti amepeleka wapi huyo mtoto. Kweli tulipopata taarifa hiyo, jeshi la polisi lilimchukua huyo binti na kufanya naye mahojiano, ambapo alikiri kwamba ni kweli alijifungua mtoto ambaye alikuwa na umri wa wiki 2, lakini kutokana na kwamba yeye kazi yake ni ya kuuza baa, lakini pia anajiuza mwili wake. Kwa hiyo yule mtoto akawa ni kero kwake, anashindwa kwenda kufanya biashara yake. Hivyo akaamua kuchimba shimo na kumfukia huyo mtoto akiwa hai. Kwa hiyo alituongoza mpaka mahali ambapo alichimba hilo shimo, na hatimaye ni kweli baada ya shimo hilo kufukuliwa, tukishirikiana na zimamoto, jeshi la zimamoto, tukamkuta huyo mtoto akiwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo kwa mfumo huo wa maisha ni rahisi kabisa kufanya chochote, kwa sababu tayari alishajitoa maisha yake. Kuuza baa sio tatizo, lakini kuuza mwili ndio tatizo. Kwa hiyo ukishajitoa kuuza mwili na maradhi haya ukimwi nini, ina maana umeshaamua kujitoa maisha yake. Kwa kama yeye alijitoa maisha yake, haishangazi yeye kutoa maisha ya mtoto wake, lakini ni kitendo kibaya, kitendo cha kikatili sana, na mbaya zaidi kilitokea kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo huo ni mmoja wa ukatili ambao unatokea. Kwa hiyo ni isi jamii pale wanapowaona mabinti na maisha ambayo hayampendezi Mungu, na maisha ambayo haipendezi jamii, na maisha ambayo yapo kinyume na sheria na kanuni za nchi yetu, ni vyema kutoa taarifa, kumtafutia watu, kumfanyia counseling, na hatimaye anaweza akabadilika na akawa binti mzuri. Lakini mashirika sio ya kiserikali na serikali kwa ujumla, tuwaangalie kwa karibu hawa mabinti zetu ambao wanaibuka na kufanya vitendo ambavyo sivyo. Tusivichukulie tu kirahisi, vinatupotezea taifa. Vijana wengi wanapotea. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake achukue hatua ile inayostahili.